Wa Julai 2017. Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji, ambapo tutakuletea taarifa namna tunavyoendelea kuzipokea, vile vile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wako sehemu za mashinani kutuarifu na kinachoendelea, na vile vile tunakuwa na mahojiano hapa studio. Mimi naitwa Ali Manzu, karibu kwa taarifa hizo. Basi moja kwa moja tuanze na vidokezo.
We have Mukuru kwa Njenga, we have 4 cases. We have Mukuru kwa Ruben, 6 cases.
Waziri wa Afya kaunti ya Nairobi Bernard Muya asema visa vya maambukizi ya kipindupindu vinaendelea kuripotiwa hapa na pale.
It's the responsibility of the IEBC to conduct elections. Our responsibility as the security sector is to support the IEBC.
Kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i awahakikishia Wakenya kuwa usalama upo wa kutosha wakati Wakenya wanapoelekea uchaguzini. Na huko Kilifi juhudi zafanywa za kuwaokoa wanawake ambao ni waraibu wa dawa za kulevya. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambazo tumekuwa tukizifuatilia tangu wiki jana, ambapo ni kutokana na mkasa wa mtoto mmoja wa shule ya St. Augustine kupoteza uhai wake huko Mombasa alipotumbukia kwenye tundu lililokuwa ndani ya basi la kuwasafirisha watoto. Ipo kesi inayoendelea hivi sasa katika mahakama ya Mombasa. Hebu sasa basi tujumuike naye mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki akiwa Mombasa. Mtalaki, tunafahamu hiyo kesi inaendelea katika shule ya kuhusiana na shule ya St. Augustine, na hivi sasa imefikia wapi ama kunaendelea nini?
Na Manzu, kwa sasa kesi hiyo basi kwa siku ya leo ndio imekwisha kamilika muda mchache tu uliopita, ambapo wale watano ambao walitakiwa kufika mbele ya mahakama hapa katika kaunti hii ya Mombasa walifika, ambao ni Sarah Kesi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya St. Augustine, pamoja na Venet Masaru ni mweka hazina wa shule hii, na dereva pia Valdi Mbadi aliweza kufika, akiwemo pia Charo Kazungu ambaye ni taniboi wa basi hilo ambalo mwanafunzi huyo marehemu Jeremy Masila aliweza kuaga dunia, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa wiki jana, na pamoja na Abednego Mwendo ambaye ni mekaniki ambaye alikuwa anashughulikia basi hilo. Na kwa wote hawa basi hawakuweza basi kusomewa mashtaka kutokana na kwamba walifika na mawakili wao na kuweza kutaka mambo mawili muhimu basi kuweza kufafanuliwa kabla ya wateja wao kuweza kupata kula kiapo au kuweza kusomewa mashtaka. Na mambo mawili muhimu yalikuwa yanazingira kwamba wanasema kwamba afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma ambayo ni Keriako Tobiko akiwakilishwa na mdogo wake ambaye ni Alexander Muteti, wanasema kwamba afisi hii basi imeweza kupata nguvu ya kuweza kufika mahakamani kutokana na kwamba kile ambacho vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti sawa na mitandao ya kijamii na wanasiasa ambao wamekuwa wakitoa mchango wao kuhusiana na mkasa huu ambao uliweza kutokea wiki jana. Na pili, wanataka basi kuweze kufanywa uchunguzi ili iweze kubaini ni kiini haswa ambacho kiliweza kusababisha ajali hii kuweza kutokea, na endapo basi hayo mawili yatakaweza kufanikishwa, ndipo wateja wao wataweza basi kusomewa mashtaka. Na kwa upande fulani kiongozi wa mashtaka ambaye ni Alexander Mutete ambaye alikuwa anawakilisha afisi ya kiongozi wa mashtaka aliweza kukana haya akisema kwamba hii ni kutokana na utepetevu wa dereva na shule ya St. Augustine pamoja na wale ambao wanahusika katika masuala ya usafiri wa watoto, na kwa njia moja au nyingine kupuuzilia mbali kile ambacho kimeweza kuwasilishwa. Na kwa upande fulani pia alionekana kukerwa na ile njia ambayo upande wa watano hao wameweza kuwasilisha pingamizi hili siku ya kwanza, ambapo ndio kesi hata kabla haijaanza kuanza rasmi. Na kulingana na kiongozi wa mashtaka anataka basi kuwashtaki wote kwa pamoja kwa kuweza kusababisha mauaji. Na kulingana na jaji ambaye anashughulikia kesi hii ambayo ni Dora Chepkwony, anasema kwamba kwa hii leo basi angeweza kutoa mwelekeo kuhusiana na kesi hii, na inatazamiwa basi hapo kesho mwendo wa saa 3 atatoa mwelekeo Iwapo watano hao basi wataweza kushtumiwa mashtaka au la, na iwapo itabidi basi waweze kufanya uchunguzi, hayo basi ataweza kuyafafanua hapo kesho, lakini kwa sasa tunasubiri hadi mpaka kesho. Manzu.
Naam, asante sana Francis Mtalaki. Unajua masuala ya kesi ama mahakama, haya ni masuala ya sheria na uamuzi bado haujatolewa, hivyo basi itabidi tusubiri kuona mwelekeo utakaochukua kesi hiyo kesho saa 3 kama alivyoelezea hapo Francis Mtalaki. Ni taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia mtazamaji, na tutazidi kuifuatilia ili kupata kujua inaelekea vipi na hatimaye iwapo sheria itaweza kuchukua mkondo wake na familia ambayo imekuwa ikilalamika labda kuona kwamba haki imepatikana ingawa mwana wao tayari ametangulia mbele za haki. Asante sana Francis Mtalaki. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Serikali ya kaunti ya Nairobi inaendelea kufuatilia kwa ukaribu na vilevile kunakili takwimu za visa vya maambukizi ya maradhi ya kipindupindu. Waziri wa afya kaunti ya Nairobi Bernard Muya amewaelezea wanahabari alasiri hii kuhusu baadhi ya sehemu zilizoripotiwa kuwa na mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaotokana na ulaji wa vyakula vilivyoambukizwa.
We have Mukuru kwa Njenga, we have 4 cases. We have Mukuru kwa Reuben, 6 cases. We have Huruma, we have 2 cases. Mbagathi Hospital, we have 5 cases. Leluta, case 0, or no case in Leluta. And Eastleigh, we have Eastleigh and Mama Lucy. We don't have any case. So you can see that we have opened several cholera treatment units in the county. This is together with the development partners and also the Ministry of Health. And as we speak, the cases of treatment, those centers for treatment, we got no major challenges, but we keep on the numbers we discharge, numbers go come again, but the general trend is the cases are going down.
Watoto wawili waliokolewa kwenye mkasa wa moto ya sehemu ya Kitengela, kaunti ya Kajiado mapema hii leo, ambapo nyumba za wapangaji zilitiwa moto na watu wasiojulikana kufikia sasa. Familia zipatazo 30 zimepoteza mali na stakabadhi zao muhimu kwenye kisa hicho kilichotokea mapema hii leo adhuhuri. Watu kadhaa walipata majeraha kwenye mkasa huo. Ujasiri wa Wasamaria wema ndio ambao uliokoa watoto hao waliokuwa wamefungiwa ndani ya nyumba na mama yao ambaye alikuwa amekwenda kibaruani. Polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa hicho.
So wakati ning'ang'ana na mlango nikauvunja na nikaingia, nikapata mtoto mmoja, sijui venye nilimshika, kama nilimshika mguu, mkono ama wapi, mimi sijui, lakini nakumbuka kwamba nilimtupa mtoto nje, mtoto mmoja. Wakati nikiwa niko pale nimesonga nyuma, nilikuwa nimebeba vitu kitanda natupa nje, na kulikuwa na mama mwingine akakuja akaniambia kwamba kuna mtungi kwa nyumba na kuna mtungi kwa nyumba na silinda yake, kuja unisaidie kutoa. So wakati nilienda kuitoa huo mtungi, pia nikasikia kuna mama mwingine ananiambia kuna mtoto huku kwa nyumba, kuja unisaidie. Nilipoenda pale ndani nilikuwa na suffocate na joto. Nikapata mtoto mwingine wa pili nikamtoa.
Tumeathirika kwa sababu ya hii moto, na sio mara ya kwanza, maana tumejaribu kuteseka. Wakati nyumba zimekuwa zikichomeka kama ziwa na boda, tumejaribu kujitokeza, kujaribu kuzima, na pia tumejaribu sana, lakini hatukuweza kufanikiwa kuokoa kitu yote.
Kama serikali ya kaunti tumeweza kurespond kwa haraka sana, na ndio maana unaona wazima moto wameweza kufika hapa, na ijapo walikuwa na kisa kingine cha moto ambao walikuwa wanashughulikia kuzima upande wa karibu na Naivas pale, lakini tulipopata habari tuliwaambia wafike hapa mbio, na kwa kweli waliweza kufika kwa wakati na wameweza kusaidia kuzima huu moto.
Katika taarifa nyingine kutoka kaunti ya Kakamega, tunaarifiwa kwamba kuna mzozo unaoendelea kukolea baina ya wanasiasa katika kaunti ya Kakamega baada ya uamuzi wa gavana Wycliffe Oparanya kubomoa mradi wa mamilioni ya fedha kwa madai kuwa umekiuka sheria na kanuni za serikali ya kaunti. Mbunge wa Mumias ya Mashariki Benjamin Washiali amemsuta gavana huyo ambaye anachukua msimamo ambao unaotokana na kasumba za kisiasa.
Wananchi wa kutoka sehemu hii Hautakani usimamishe mradi kama huo. Tafadhali namuomba governor aende kanisani aombe Mungu, kwa sababu Mungu nafikiria ni kama shetani ndiye amekuwa too much kwa upande wake kuliko maneno ya Mungu. Ajiulize, aende for soul searching, ajiulize hiyo mradi itawasaidia watu kiwango gani, kwa sababu hata ushuru ile inatakana kwa county government itatoka hapo. Kwa hivyo namuomba badala ya yeye kufunga hiyo mradi, aende ashirikiane na Julius Mwale, tuone hiyo mradi ikiendelea, na sisi wote watu wa sehemu hii tutakuwa na furaha.
Vijana katika kaunti za Kisii na Nyamira wameapa kutopokea hongo kutoka kwa wanasiasa kama njia ya kuwarai kuwapigia kura, wala hawatokubali kutumika kusababisha vurugu wakati huu wa kampeni za siasa. Wakati huo huo, viongozi kutoka kaunti ya Kajiado wameitaka Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuwa makini ili kuendesha uchaguzi wa haki. Ni taarifa ambayo imeandaliwa na Nicholas Wambua.
After umechukua pesa, you know where you are at.
Vijana hao walikuwa wakizungumza katika kongamano la kuelimisha vijana kuhusu hatari za kupokea hongo na vita katika kaunti za Kisii na Nyamira. Wanasema japo wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa wanasiasa, hawajafaidika.
Politicians, is the high time that politicians give out money. That money, where do they get that money from? It's our resources, the mwananchi resources, the common mwananchi. They go grab the money and then they wait for that moment when it's politics, and then they come out, give out the money.
We are not given a chance to explain our issues. We are not given a chance to tell them what we are planning, the plans we have in large as a young people that can help us. So they just want to buy us, just to give them votes, then they can go away.
Wameapa kwamba wakati huu watahakikisha mtindo wa kupokea hongo kati ya vijana umekoma pamoja na kukomesha ufisadi wa kisiasa na badala yake kuhakikisha kuwa kuna maendeleo katika jamii ya Abagusii.
You know, this is not a new issue. It's going round that politicians are everywhere. They're trying to use their money.
Get to the young people's needs by training them, giving them necessary skills that they can utilize in ensuring that they access those opportunities.
Vijana hao wapatao 400 ni kati ya maelfu ya vijana nchini ambao wamekuwa wakielimishwa kutokubali ufisadi hasa wakati huu wa siasa na kusababisha uchaguzi wa viongozi wasiofaa nafasi wanazopewa kuongoza. Wanaamini mikutano ya aina hii itabadilisha siasa za Kenya kwa kiwango kikubwa.
To be a politician, you must have some money to bribe. Now, bribery case has gone high simply because you can do nothing without giving out some cash.
Katika kaunti ya Kajiado, baadhi ya viongozi wameitaka Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC kuwa makini na kuwafanyia Wakenya haki kwa kuendesha uchaguzi wa haki. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo na mwananasa David Nkedianye, wamesema uchaguzi usio wa haki una athari mbaya kwa taifa la Kenya.
Tunataka kura zipigwe kwa amani, tunataka kura isiwe na udanganyifu, tunataka kura isimamiwe sawasawa, tunataka uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao ni wazi.
Nkedianye anawania nafasi ugavana kwa muhula wa pili dhidi ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku kwa chama cha Jubilee. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, swala la uchaguzi wa haki na uchaguzi wa amani ndio litakalokuwa kwenye mjadala wetu siku hii ya leo baadaye kidogo, tukiwa na mgeni wetu ambaye amewasili hapa studio kutuelezea kampeni moja muhimu ambayo inatarajiwa kuanzwa wikendi hii inayokuja. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi kutoka kaunti ya Garissa wamebuni mikakati ya kudumisha amani kati ya vijana, haswa baada ya sehemu hiyo kuorodheshwa kama eneo tata kiusalama. Viongozi hao kutoka SUPKEM kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali Ni Wetu waliandaa michezo ya kandanda na kushirikisha vijana wa eneo hilo kama hatua moja ya kuleta utangamano. Akihutubia wenyeji katika mji wa Garissa baada ya mechi ya fainali, mwandalizi wa shughuli hiyo Aden Abdi amesema kuwa madhumuni yao kuu ni kuepusha vijana kutumiwa vibaya kisiasa na hata makundi ya ugaidi.
The component was about peace. So inside the mentorship program, They were component of peace. I mean, they were supposed to be, they were being told that they should not be used by anybody, either politicians or other groups. So it was a general thing about campaign against the violence, whichever form, because in most cases, youth are the ones who are used for violence issues. So we were trying to put to their perspective that they can solve their problems without being violent.
Uchaguzi utakapofika, tutafanya uchaguzi kwa amani na tumalize. Tunaambiwa ati Garissa ni hotspot. Nataka tuaibishe wale wanaosema Garissa ni hotspot. Ni wangapi tunasema tuaibishe? So Garissa hapana hotspot, sivyo?
Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli sasa amewashauri wapiga kura na jamii ya Waluhya kupiga kura zao kwa muungano wa NASA ili kumpa uongozi Raila Odinga kuwa rais wa tano wa taifa la Kenya. Atwoli amesema hayo mapema hii leo adhuhuri katika sehemu ya Vihiga alipohudhuria hafla ya mazishi.
So na ukitaka kujua kura ya Mbaluya tarehe 8 mwezi wa 8 inaitwa 8/8 itaenda kwa debe moja. Na msiogope, mkianguka kura mkiwa pamoja mna heshima. Sio lazima upige kura ushinde, na sio lazima nyinyi nyote muwe ndani ya serikali. Umoja wenu unashinda hata kupiga kura na ushinde.
Kaimu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amewahakikishia Wakenya kwamba upo usalama wa kutosha Wakenya wanapoelekea kwenye uchaguzi. Matiang'i amesema hayo mapema hii leo alipokutana na wanadiplomasia wanaofuatilia mchakato wa uchaguzi ambao wanaobisha hodi hapa nchini Kenya.
Led by 1, 2, 3. Is it okay?
Wa dawa za kulevya miongoni mwa wanawake katika kaunti ya Kilifi ni jambo ambalo linahitaji kuangaziwa kiundani. Shirika lisilo la kiserikali la Amescosa ni mojawapo ya mashirika ambayo yamejenga vituo vya kuwatibu waraibu wa kike wa dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Mji wa Kilifi una takriban waraibu 400 ambao wanaohitaji matibabu. Mkurugenzi wa shirika hilo Andrea Shlapi amesema kuwa nia yao kuu ni kupunguza idadi ya watumizi wa dawa za kulevya hasa wanawake katika mji huo.
Sana.
Fatma Ali mwenye umri wa miaka 26 ni mama ya mtoto mmoja na amekuwa mraibu wa dawa za kulevya kwa miaka 7 sasa.
Pesa naitafuta, nenda kuvuta unga, sijapenda hili jambo mimi.
Kwa machozi anasimulia umuhimu wa tiba kwa waraibu wasioweza kujimudu kimaisha.
Tusaidie, yani sio kitu twapenda, tunataka pia sisi tuwe wazima. Sisi ni wagonjwa, yani mgonjwa aliyoko hospitali kuliko mteja wa kutumia dawa. Ukiamka huwezi fanya kitu chochote, huwezi fagia kama mwanamke, huwezi fanya, huwezi osha vyombo mpaka ufight upate pesa ndio uvute. Sasa ni maisha gani haya? Ni vile ni janga tu limetuingililia, lakini tumechoka sana. Allah, naomba Mungu atusaidie pamoja na madada zetu pamoja na Andrea, na alitusaidia, lakini tumechoka sana.
Mkurugenzi wa shirika hilo Andrea Chlapi amesema kuwa nia yao kuu ni kupunguza idadi ya watumizi wa dawa za kulevya hasa wanawake katika mji huo.
We have kicked off with the daycare program at Charo here in Kilifi.
And since beginning of this year, we are fully running a female drug and substance abuse treatment center.
Kufikia sasa, shirika hilo limesaidia idadi kubwa ya wanawake.
We have successfully recovered a young woman, 25 years old, with home detoxification, where we build up a support system to ensure that even if she can't do detoxification at the residential place, she's able to quit her dependence in alcohol and marijuana.
Hata hivyo, wasimamizi wa kituo hicho wanahofia kuwa mradi huu utagonga mwamba, kwani wafadhili wanatishia kusitisha msaada kwa madai kuwa ufisadi umekithiri nchini.
Having this corruption part in the whole situation doesn't help or doesn't attract the people really to step in, because they are afraid, they are not ready to lose money.
George Maringa, KTN News.
Na wakazi kutoka kijiji cha Mweshiuru, kaunti ya Nyeri, wamekabidhiwa hati miliki za ardhi takriban miezi miwili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kutolewa kwa hati hizo. Hatua hii imejiri majuma kadhaa baada ya katibu katika Wizara ya Ardhi Daktari Nicholas Muraguri kufika huko Nyeri na kuahidi wakazi kuwa shughuli hiyo ingeafikiwa mara moja. Na hii leo hati miliki 1678 zimepeanwa kwa wakazi katika shughuli iliyoongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega. Gavana wa kaunti ya Nyeri Samuel Wamathai alihudhuria shughuli hiyo. Hata hivyo, kuna kundi lililofika mahakamani kupinga kutolewa kwa stakabadhi hizo. Hivi sasa kuna makundi mawili ya eneo la Mwishiuru yanayozozania ardhi hiyo.
Leo tuko hapa katika shamba kubwa sana, shamba ambalo lilinunuliwa miaka zaidi ya 46, over 46 years. Watu wakapata shamba, kila mtu anajua shamba yake, lakini huna hati miliki, huna title, na kama huna title hiyo shamba si ya nani? Si yako. Ni kama kuchukua hii gari yangu. Ukienda na hii gari yangu kwa sababu imewekwa parking, uende nayo, imekuwa yako. Kwa sababu logbook iko na nani? Iko na Kanini. Gari si gari, gari ni logbook. Shamba si shamba, shamba ni title.
Mtazamaji popote ulipo, unatazama taarifa za Mbiu ya KTN, tukiendelea kukuarifu na kinachojiri katika sehemu mbalimbali na vile vile kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambako wanafuatilia safari zile za siasa kuhusiana na kampeni zinazoendelea. Kumbuka pia jioni ya leo tuna mahojiano ambayo tumekuandalia kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN, lakini kwanza wacha tupumzike, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.